Pigia simu na kumuuliza kwamba mzigo wangu umefika?
Ndio boss.
Hakikisha unampigia simu mara kwa mara kuhakikisha mzigo unakuwa salama.
Sawa boss.
Kwa sababu ule mzigo ni mzigo wa gharama sana. Ule mzigo ukipotea na nyinyi mtakuwa mmepoteza maisha yenu.
Sawa boss.
Sisi tunaelewana?
Ndio.
Haya, nenda kaendelee na majukumu yako.
Kodi.
Tatu.
Boss.
Yes.
Kuna mtu anakuita.
Ruhusu aingie.
Boss, nimekamilisha boss.
Yes. Umeshakamilisha?
Ndio. Inaonekana yule kijana ni wa Mr. Romero.
Hakikisha Mr. Romero analipa kwa hili.
Yes boss.
Kuanzia hivi leo utakuwa unasimamia vikosi vyote. Utakuwa unahakikisha majukumu yanaenda ipasavyo.
Ndio boss.
Hakikisha mzigo utakao kuwa unapewa na huyu unafika sehemu salama.
Sawa boss.
Mr. Romero itabidi alipe kwa hiki kitendo alichokifanya kutuibia mzigo wetu.
Yes boss.
Sleepless Beats.
Mpaka sasa hivi kijana bado hajatokea.
Bosi, nahisi kuna tatizo.
Mzigo uko wapi?
Kijana Mr. Koplo amenivamia nikiwa njiani na akachukua mzigo.
Kwa mseme kiasi gani mpaka mzigo unaenda hivi hivi, eh? Wewe Cholo.
Yes boss.
Jiandaeni kwanza sasa hivi tunaenda kwa Mr. Koplo. Yes boss.
Yes, boss.
Hello. Oh. Juzi nilitoka kupokea mzigo. Yes, lakini kuna kijana akawa alipoteza. Na ule mzigo kumbuka alikuwa ni wa milioni 3.5. Yes.
Okay. Sasa nisikilize. Wiki hii nitakutumia shilingi milioni 1. Hiyo milioni 1 utaenda pale kwa Mpemba, kuna mzigo atakupa, halafu utautuma kwenye gari ambayo inasafiri asubuhi saa 12. Tumeelewana?